Mambo vipi? Karibu sana. Hii ni Perfect Bongo TV once again tena. Nimekutana na ABIKUBANGA mkali mwenyewe mtumbadi bwana, ni aje mzee?
Fresh, mambo vipi?
Kama kawaida.
Alhamdulillah, lete habari mzee.
Bwana, nchi imechangamka sasa hivi bwana. Naweza kusema nchi imechangamka. Mambo yote yako Dodoma.
Mji uko Dodoma, watu wanamsupport mama. Ya, watu wana appreciate uongozi wa mama, nchi na amani, mambo yanaenda vizuri. Umeshanaelewa ya vijana wanapata fursa. Umeshanaelewa ya, kwa hiyo mimi mwenyewe sipo Dodoma lakini na support kimoyomoyo. Ya, nafsi yangu yote iko Dodoma.
Hii list yote ya wasanii iko Dodoma na design kama vile mama kwenda ana nguvu aliyokuwa nayo ya kuwakusanya wale wasanii wote ambao mara nyingi hatuwezi tukawaona pamoja kama vile ambavyo tumewaona. Ili kwanza ni pongezi kwake licha ya kuwa amekuwa akiendelea kufanya mengi makubwa katika kuijenga nchi, lakini pia ila kuwakusanya wasanii tukamwona kabisa Harmonize yuko karibu na Alikiba pale, stories zinapigwa, watu wakaanza kusema kuna kolabo na kama itakuja kolabo itakuwa design gani? Kwanza ule upendo ambao Harmonize ameonyesha kwa Alikiba unauonaje? Na kama kutakuwa kuna kolabo, je, itakuwa ni ya namna gani hiyo mixing hapo kati ya King Kiba na mnyama mwenyewe Tembo?
Of course lazima itakuwa kubwa tu kwa sababu wamekutana watu ambao wote wanajua mziki, umeshanielewa? Ya, kwa hiyo lazima itakuwa kitu kikubwa. Kwa hiyo hata mimi pia naona wanachokifanya ni kitu kizuri kwa sababu hata kitu ambacho amekifanya mama, kwanza tumpongeze kwa kukutanisha watu wote wale, kwa sababu unavyokutanisha wale watu, watu wanapeana connection. Umeshaelewa? Kuna watu walikutana shule huko, kuna watu walikutana wapi. Si umeona hata Zuchu kuna clip moja anasema kwamba bwana huyu jamani nilikuwa nimesoma naye huyu.
So umeacha mziki?
Umeacha mziki, umeelewa? Ya, kwa hiyo bila vile vitu hamwezi kukutana, umeshanielewa? Kwa hiyo pongezi sana kwa Mama Samia kwa kufanya hicho kitu, lakini pia kuthamini mchango wa vijana, kwamba vijana ndio taifa la leo, umeshanielewa? Ya. Kwa hiyo Kiba na Harmonize hivyo hivyo ni kwamba wanaendeleza ule, wanadumisha ule upendo pia kwamba bana muziki sio vita na nini, vitu kama hivyo. Tunapokutana kwenye majority ya watu kama hivyo, huwa tunatakiwa tu tusalimiane, tufurahi, umeshatubadilishane mawazo, umeshaelewa, kama kuna kitu cha kushauriana tunashauriana, vitu kama hivyo ya. Kwa hiyo sio kitu kibaya, of course hata mimi nimpenda na natamani watu wote wanaishi peace kama vile ya.
Yeah. Kuna comment niliona mara baada ya ile picha, kuna watu wakasema kwamba Alikiba amekuwa akijipendekeza na wasanii ambao wamekuwa wakitoka Wasafi. Amefanya collab na Rayvanny na sasa hivi namuona yuko karibu tena na Harmonize, labda kuna collab nyingine itakuja. Hii wewe unaweza ukaizungumziaje comment ya mtu ambaye anazungumza?
Sasa sio kwa sababu watu wanatoka WCB, umeshanielewa? Sasa atafanya na watu wa WCB kwa sababu yeye hawezi kufanya na watu wa WCB kutokana na challenge zao za kibiashara. Sio kwamba kuna chuki au kuna nini, umeshanielewa? Ni challenge zao za kibiashara. Lakini kama umetoka WCB, kwa nini asifanye kazi na wewe? Kwa hiyo huyu aliye comment hivyo maana yake anataka hata mtu anayetoka WCB asiwe na mawasiliano mazuri na Alikiba. Umeshanielewa? Wakati sio kweli. Umeshanielewa? Ya, ule ni mziki tu mzee. Watu lazima msapotiane na vitu kama hivyo. Ila yeye kumsupport nyimbo ya kule kwa sababu kimziki ujue kuna ile namna ambavyo leo kuna nyimbo ya Alikiba na Mbosso, Mbosso yuko WCB. Hiyo nyimbo itakuwa ya nani? Nani atakuwa ameenda kumshirikisha mwenzake? Umeona shughuli itapokuwa hapo. Ya, yani mwingiliano wa lebo zile brand zile ya. Kwa hiyo haiwezekani kitu kama hicho. Lakini kama ukiwa umetoka unakuwa una fursa, una uhuru wa kufanya chochote, umeshaelewa? Yeah.
Tukitoka hapo huu karibu ambao Harmonize ameonyesha na Alikiba, lakini pia watu wakawa wanatoa komenti zao kuhusiana na show ambazo amezifanya Harmonize pale, na tukaona kuna moja kati ya show ambayo alifanya muda ukawa kidogo umeisha, watu wakawa wanasema bwana ameshushwa, wengine wakasema ule ni mpango na nini na nini, wakawa wanaiponda ile show kwa sababu pia alifanya na playback kwa CD, yani Seven anapiga ngoma afu watu wanapiga playback.
Sasa sijajua alichoponda hapo ni nini, kwa sababu kwenye mikutano mwingiliano wa vitu kama hivyo ni vinawezekana, tumeshaelewa. Ya, yani ratiba zikipandiana basi itabidi watu wa excuse, kama kuna swali lingine la kufanyika basi lifanyike, umeshaelewa? Ya, kwa sababu ni mikutano ya kiserikali, licha ya kwamba ni chama, lakini tunapozungumzia chama ina maana pale watu wengi viongozi wetu wa serikali wapo kwenye iko chama, umeshaelewa? Kwa hiyo tunachukulia kama pia ni mkutano wa kiserikali, umeshaelewa? Ya, kwa hiyo mwisho wa siku mkutano wa kiserikali vitu vya entertainment inakuwa haviko kipaumbele, umeshaelewa? Yani vitu vya entertainment haviko kipaumbele. Wao wanataka kusikiliza pale nani makamu wa rais, nani si mgombea naye atagombea hiki, nani si makamu mwenyekiti wa chama, nani si mjumbe wa nini, umeshaelewa? Vitu kama hivyo ndio wanataka kusikiliza pale. Kwa hiyo Usanii na burudani zingine ni part ya sehemu ndogo sana ya, kwa sababu kikao kinakuwa kirefu, kwa hiyo watu wasichoke. Umeshanaelewa? Ya kipindi watu labda wanakula au kipindi watu wanafanya kitu gani, basi kwa kuna burudani zingine ambazo zinaendelea. Ya, lakini sio kipaumbele sana. Kwa hiyo hata wasanii wenyewe wanajua, ukiona hata wanapofanya show wanaona ni kama wameenda kusalimia, sio official kwamba mtu anaenda kufanya show. Umeshanaelewa? Kwa sababu umeona watu kama dada yetu Zuchu amevaa mgauni ule mkubwa. Umeona Usadala mwenyewe kavaa kama Nigeria, sio nani, tukavaa form 6 tuna chepe kama bigi. Umeshanaelewa? Kwa hiyo ni sehemu tu kama watu wameenda kushow love, kwenda kusupport kile ambacho amekifanya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Yeah.
Tumeona pia Konde ameenda na Abi na Mwijaku amekuwa akimtania, anamuita sasa hivi Baba Abi, Baba Abi. Zile kelele za kumuita tena Baba Kajala zimeisha. Ni kwamba official kweli Harmonize yuko na Abigail Chams na sio project ya mziki labda?
Nafikiri hilo yeye mwenyewe nafikiri watahusika kwenye kulijibu hilo, kwa sababu unaweza kusema yuko official kesho na kesho kutwa usiwaone pale, ikaonekana kuna kazi tu labda amefanya au nini, umeshanielewa. Kwa hiyo mimi sio swala langu la kujibu, ingawa mimi ni shabiki kama shabiki ambaye napendelea iwe hivyo.
Yaani umekuwa ukiwaita wazungu weusi.
Wazungu weusi leo kesho natamani iwe hivyo. Ya, kwa sababu nikiangalia naona ile Harmonize age yake na age ya yule dada ni vitu ambavyo vinashabiana, lakini ukiachana age, uelewa wao ukiwasikiliza, umeshanielewa, watu ambao hata lugha moja wanakuwa wana uwezo kuelewana, umeshanielewa. Ya, kwa hiyo kwa upande wangu mimi natamani sana iwe hivyo. Yaani natamani sana leo kesho. Yule dem kwanza na brand fulani hivi ambayo ameitengeneza. Yaani unaona hata makampuni mengi yana invest kwake, anakuwa kama ambassador, umeshanielewa. Ya PMBet, sio nani, unatembea sehemu unakutana outdoor zile bango kubwa zina picha yake, umeshanielewa. Kwa hiyo kama makampuni yana uwezo kumwamini vile, maana yake ni mtu ambaye yuko bright, umeshanielewa. Kwa hiyo maana hata mimi naita sasa hivi naona tu awe kama namuita first lady wa Konde Gang kutokana na namna ambavyo namuona, naona kabisa na uwezo pia wa kutuongoza.
Anaweza kuongoza Konde Gang.
Ana uwezo wa kutuongoza kabisa. Kwanza ukiachana nayo yote, kipaji, uwezo mkubwa wa kuimba aliyokuwa nao. Dada anaimba sana. Nafikiri kila mtu anajua hilo. Kipaji cha Abigail Chams, hakuna mtu ambacho akijua. Ana uwezo mkubwa sana wa kuimba. Kama unaona msanii mkubwa kama Harmonize before, sasa hivi kwa kuna romance za kwamba wanatoka. Kabla hapo alimuita aje kumfanyia Harmony kwenye wimbo wake wa nini, Leave Me Alone. Umeshanielewa? Dada alikuja akapita pita zile Harmony. Sasa ukiona msanii mkubwa kama Harmonize ana appreciate uwezo wako, anakuja upite kwenye nyimbo yake, unajua sio kitu cha kawaida. Umeshanielewa? Yeah, kwa hiyo dada ana uwezo mkubwa sana wa kuimba. Kwa hiyo naona kila engo ameshikana na Konde. Hata akitaka kusafiri Konde Boy sasa hivi anaweza kusafiri naye. Sababu ni type ambazo hata wazungu wenyewe wanazizimia, yani wanazikubali.
Very portable.
Yeah, ndo mademo wa mastaa tunaona kina Wizkid kina nani, pisi zao wote ziko maeneo yale. Ziko maeneo yale, umeshanielewa. Sio unaenda na jitu jiwi tu.
Na unaona unamposti sana sasa hivi Abi unamposti kweli kweli.
La nini? Namkubali sana mwanangu, yuko very bright. Ni mtu ambaye anajielewa, namuona kabisa huyu ana focus, alafu ni mtu ambaye anaweza kazeeka naye pia. Umeshanielewa kutokana na ile age, umeshanielewa. Yeah, kwa hiyo ni mtu ambaye anaweza kafanya naye malengo, lakini pia umri wao unawaruhusu kukaa muda mrefu kuzaa. Yule dada hana mtoto mpaka sasa hivi, umeshanielewa. Sababu amezaliwa 2003.
Kitoto cha 2000.
Kitoto cha 2000, kwa hiyo ni bado kibichi kabisa, umeshanielewa. Yeah, kwa hiyo naona ana nafasi kubwa sana kuwa na Konde Boy kwa sababu ya hizo engo. Yaani kuna vitu vingi sana naona anastahili kuwa yeye. Umeshanielewa? Yeah.